Mwanaume huyu alishambuliwa na binamu yake ambaye alimkatakata mishipa ya mikono na miguu yake, kisha akamtupa barabarani. Alidhani maisha yake yangeishia kuombaomba, lakini bahati ilibadilika ghafla. Usiku mmoja, ombaomba mzee alimuona na kutambua mara moja kuwa alikuwa na mwili wa kipekee wa mungu wa vita. Mzee alimpa pombe maalum ya kuponya majeraha na pia akamfundisha mbinu zote za sanaa ya kivita. Asubuhi iliyofuata, majeraha yake yakaanza kupona taratibu na nguvu ndani ya mwili wake zikaanza kukua. Hata hivyo, aliamua kuendelea kujifanya ombaomba, akisubiri apone kabisa, ndipo alipize kisasi. Siku moja kwenye mashindano ya familia, alikutana na msichana aliyempenda tangu utotoni. Aliogopa aone hali yake duni, hivyo akajipaka matope usoni ili asitambulike. Msichana alidhani amekosea mtu. Ghafla, binamu yake akatokea mbele ya wote na kumposa msichana huyo. Moyo wa mwanaume ulijaa maumivu makali. Alidhoofika hadi akaanguka chini. Tukio hilo likamvutia binamu yake, lakini kwa sababu ya matope usoni hakumtambua. Badala yake alimletea chakula cha mbwa na kumlazimisha akile mbele ya watu ili kuwachekesha. Mwanaume alivumilia aibu hiyo na akakila huku watu wakicheka kwa sauti. Baada ya hapo alijituma zaidi kwenye mazoezi hadi akapona kabisa. Siku ya mashindano makubwa ya familia ilipofika, alikuwa tayari amerejesha nguvu zake zote, hata zaidi ya hapo. Alifika uwanjani, lakini binamu yake bado alimchukulia kama mtu dhaifu na akaendelea kumdharau mbele ya kila mtu. Mwanaume alivumilia na hakujibu. Mashindano yakaanza, mshindi angekuwa mrithi wa familia. Binamu yake alipanda jukwani na kuwa challenge wote. Kijana mmoja mwenye majivuno alijitokeza kumpinga, lakini alishindwa haraka sana. Hakuna aliyethubutu tena kupanda kupigana. Ndipo mwanaume akasimama. Chini ya mshangao mkubwa wa watu wote, alielekeza hasira zake zote kwenye pambano. Kama unataka nilete mwendelezo, comment next.